Mbingu na nchi, wewe ndiye Mungu mwaminifu, tena Mungu uweza wa yote. Tazama Baba, wanao tumekanyaga kwa shamba hili, na sehemu hii ambayo tumeikanyaga ni sehemu ya kanisa lako la Majengo. Mwenyezi Mungu, asante Mungu wa neema kwa kile umetenda kwa wapendwa na kwa wanao wa kanisa la Majengo. Mungu wangu, jitukuze na ujidhihirishe sehemu hii. Baba wa amani, kama kulikuwepo na madhabahu mengine kinyume na madhabahu yako, tunayavunja katika
Jina la Yesu Kristo.
Kama kulikuwekwa na madhabahu yaliyojengwa miaka iliyopita, miaka mingi, matambiko yakafanyika sehemu hizi, yote tunayaharibu na kuyavunja katika
jina la Yesu Kristo.
Baba, ni asante. Tazama watumishi wako tumekanyaga sehemu hii, ujenzi wa kanisa lako Baba, wajua jinsi utakavyoanza, jinsi utakavyoendelea na jinsi tamati itakuwepo. Mungu wa amani, tunatakasisha ardhi hii, natakasisha ardhi hii kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu na ni mwaminifu Baba, sehemu hii itaitwa na inaitwa sehemu yako. Mungu wa amani, tumeikabidhi kwako Mungu uishie milele, na utawaleta wengi kutoka mbali na karibu wakija kukuabudu mahala hapa, hata wapita njia watakapopitia mahala hapa, Baba, wakuombapo uwasikie. Miujiza na ishara zitendeke mahala hapa. Haya ni madhabahu yako Jehova, madhabahu ya ahadi ya Bwana, yakiwa yamesimamiwa na Reverend wako Reverend Paul. Baba wa amani, wewe ni Mungu tena mwaminifu. Kwa jina Yesu Kristo tumeamini.
Kushukuru. Tazama tena tumekanyaga katika shamba hili, ni shamba la mtumishi wako Baba, ukalibariki, ukalilinde na ukalichunge. Chochote kitakachopandwa hapa Baba, uwache kipate kunawiri, maana shamba hili sasa lipate rutuba kuanzia sasa na hata kuendelea. Umwema, mwaminifu na miradi yote Baba, hata ya samaki ukaifanikisha, maana ni Jehova. Kwa jina Yesu Kristo tumeamini. Asante.